Kethi Kilonzo ambaye ni mwanawe marehemu aliyekuwa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo ni wakili aliyepata umaarufu pale alipowakilisha shirika la AfriCOG kwenye kesi dhidi ya tume ya uchaguzi ya IEBC na jinsi ilivyotekeleza jukumu baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Hii leo ndoto ya Kethi ya kuwania useneta wa Makueni imetumbukia nyongo kwa kupatikana kuwa hakujisajili kama mpiga kura. Je, hatma ya Kethi ni ipi? Mary Kilobi ametuandalia wasifu wa mwanadada huyu.
Senior counsel will have his opportunity. This is the petitioner's day in court. Surely he must sit down.
Diana Kethi Kilonzo ni mwanasheria wa Kenya, mhadhiri na mhasibu, binti waliyekuwa seneta wa Makueni marehemu Mutula Kilonzo. Kethi alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi mwaka 1997 akichukua shahada katika masuala ya sheria na baadaye alijiunga na shule ya kitaifa ya sheria Kenya School of Law ili kupata diploma ya sheria kama ilivyo desturi. Baadaye alirejea katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo alichukua shahada ya uzamili katika masuala ya sheria katika usimamizi wa fedha za umma. Umaarufu wa mwanadada huyu Kethi Kilonzo ulianza pale alipowakilisha shirika la AfriCOG kwenye kesi dhidi ya tume ya uchaguzi ya IEBC na jinsi ilivyotekeleza jukumu lake baada ya uchaguzi mkuu uliopita wa mwezi Machi. Wakili Kethi Kilonzo alitekeleza jukumu lake kwa ustadi mno na hata kuwaacha mawakili wengine wenye uzoefu zaidi na umri mkubwa wakitokwa na jasho jembamba. Awali Kethi Kilonzo aliweza kushinda kesi kadha wa kadha, mkiwemo kesi iliyomhusu Rais mstaafu Daniel Arap Moi, kesi iliyowasilishwa dhidi yake na aliyekuwa mbunge Mark Onyango aliyedai kuwa alikuwa kizuizini kinyume cha sheria wakati wa jaribio la mapinduzi la mwaka 1982, miongoni mwa kesi nyingine maarufu. Kufuatia kifo cha babake, Kethi alionekana kushinikizwa na vigogo wa muungano wa CORD kujitosa katika ulingo wa siasa ili kujaza pengo lililoachwa na marehemu babake. Ingawa awali kulikuwa na utata wa ni nani atakayewania useneta wa Makueni baada ya mamake wa kambo kutangaza nia ya kujiunga katika siasa, hatua iliyomfanya Kethi kutangaza kujiondoa. Hatimaye Kethi alitangaza ari ya kuendelea na azma hiyo. Na hapo akawasilisha stakabadhi zake kwenye tume ya IEBC, hatua ambayo imekuwa jinamizi kwake sasa. Kufuatia uamuzi wa leo mahakamani, huenda basi ndoto ya Kethi Kilonzo ya kuwa seneta wa Makueni isitimie baada ya kutangazwa kuwa hafai kuwania wadhifa huo. Aidha, shirika la mawakili nchini LSK huenda litamuondoa katika orodha ya mawakili kufuatia madai ya udanganyifu. Je, huu ndio mwisho wa Kethi Kilonzo? Mary Kilobi, KTN Leo.